Kinasia sasa kwamba sister mbona kama atuonyeshi tena mamichongo na nini na nini.
Okay, akina nyinyi. Okay, yeah.
Watu wakatoa sifa zako kama mbili. Sifa ya kwanza wakasema una aibu, ni muoga, yani kuface watu.
Yeah, mimi na haya.
Hii yani
Yaani kumwangalia hata hivi mtu usoni siwezi.
huwezi.
Yeah.
Kwa nini unakuwa unaogopa kuface watu ambao unahisi wana msaada na wewe on time?
Hapana, kwa bahati nzuri au mbaya, watu ambao nakutana nao ni watu ambao naongea nao vizuri sana. Yaani sana sana sana. Tofauti na kumface mtu labda kwa kuenda kula bata au kufanya nini au kupiga stori zingine.
Bata sidoni unakula tu bata lako.
Ah, mimi nagonga bata. Yeah.
Okay, sawa. Sasa Recho, kuna lebo ambayo unaitamani right now. Yani lebo hiyo akikaa Recho pale, tutamuona kwenye level nyingine. Ulishai kutamani kuwa under label ili vitu viende on process kama as you wish
Ah, mimi nafikiri hakuna lebo yoyote ambayo naitamani.
kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi siwezi nikasema niende wapi au wapi. Ikitokea sawa, isipotokea pia haya. Sababu hata mwanzo nilivyoanza na Kizunguzungu nilikuwa hai bila lebo yoyote, bila sehemu yoyote. Kwa hiyo cha msingi tu ni kujiamini na kujua nini ambacho unafanya. Mimi najiamini ya.
Okay.
Yeah.
Unajiamini fresh na nini?
Lakini ikitokea zije
Ziki?
michele tu. Yeah.
Kipengele huwa kinakuwaga kigumu kwenye kukubaliana, yani kunegotiate kati ya wewe na either mtu anataka kukusponsor ama ni event ama ni nini. Ni nini kinakuwaga kigumu sana? Wewe ni mtata kwenye jambo gani kwenye makubaliano?
Mimi sio mtata. Mimi jambo likija kwangu waga sitoagi maamuzi mwenyewe. Lazima ni kuna baadhi ya watu ambao nawaamini niwashirikishe. Watu wakubwa ambao wamenizidi, wanajua muziki vizuri. Kama ni mkataba najua basi namfuata mtu gani. Namuonesha pale, ananishauri kama naweza kuface mwenyewe au utaweza kunisaidia whatever.
Okay, kwa hiyo si kwa Daladala Beats bana, tuseme zile endorsement sasa hizi Recho iko rada, si ndio? Yeah. Recho, ushai kuvimbiwa na artist ambao wako A level, yani wako A, wana sijui niseme uta accept au not, lakini kuna ile A-list artist kwa wakati huo, si ndio? Ulishai kuhitaji labda collabo ama chochote and then mtu akala tinted?
So mmoja wala wawili.
Really?
Na siwezi kuwataja.
I like you are so straight. Yani I like it.
Yeah, sio mmoja wala wawili. Na kuna baadhi ya msanii mkubwa tu yani yuko vizuri wa kiume, nilimuomba, katika kumuomba alinikatalia. Mimi nikasema fresh. Baada ya kunikatalia, baada ya muda kadhaa nikasikia ametoa nyimbo na mtu fulani. Mimi nikasema fresh. Hapo hapo tumeenda tukaja tukakutana kwenye bus, kwenye gari sa katika show tukakutana.
Okay.
Hey Recho, si naomba namba yako.
I was be busy bana.
Si nini nini hivyo. Nikasema jamaa vipi?
Huyu mwamba vipi?
Ehe, mimi nikampa, sikuwa na hiana. Nikampa, lakini mwingine amini hakunivimbia, ila nadhani ni mimi mwenyewe niliongea na Joh Makini, nadhani alinikubalia tena, tulikuwa tuko Sinza, nikaongea na Niki pia akanikubalia. Niki tena akaniambia niende studio nimtumie beat.
Okay.
Lakini mambo kidogo pale akawa amejivuruga mwenyewe, sikuweza kumtumia.
Au sio? Ulishawahi kutamani siku moja ufanye collab na rappers, na akitokea rapper ambao unataka kufanya naye collab, wa kwanza anaweza unampa kipaumbele nani kwa sasa hii?
Kwa sasa hivi aisee, wako wengi.
Rappers are many, rappers are many.
Wako wengi jamani.
Wako wengi sana.
Yeah, wako wengi.
Okay. Lakini kuna ambao unasikiliza michano yao, una feel,
Na baadhi yao tunakaa nao kabisa, tunakula bata fresh.
unakula bata maskani na nini. Okay, that's good sana.
Yeah.
Bana Recho, mimi nataka leo bana utuambie yaani utuambie ukweli bana, au sio?
Kweli wa.
Recho si mwanetu. Yaani kuna mambo lazima tunyooshe sasa hivi, si ndio?
Okay.
Wadogo zetu wanakuja, wanafanya, wanaendelea na nini. Wewe ni shabiki wa mitandao ya kijamii?
Yeah, kama msanii lazima niwe upande huo. Yeah.
Na kuna hii issue ya kusema unapata hela kwenye digital platform. Ushapata hela?
Siwezi nikasema nimeshapata sababu nimekuwa serious sasa hivi, yani ndio nimeanza sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema kama tayari nimeshapata. Yeah.
Lakini kwa wakati una join uliambiwa kwamba process itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Ehe. Ya kila kitu. Ya kila kitu.
Okay, sawa. Miaka 10 iliyopita sasa hivi una 10 years kwenye game.
Na miaka 10. Yeah.
Yeah, ndo Kizunguzungu ilitoka hiyo.
Kizunguzungu, yes.
Hey, 10 years. Say, ni hatari sana. Alafu kaja ukatoa wa kushika.
No, upepo. Kizunguzungu.
Ilikuwa ni upepo.
Yeah, Kizunguzungu, upepo na shukumerudi.
Okay.
Nini Mwali Kigego sio nini na nini. Yeah.
Basa sasa kwa rank hii sahihi unajiweka position gani? Yaani thamani ya Recho ni aje? Yaani sahihi nimeona kuna Nandy Festival pia amekucheki labda au ume
Hiyo Nandy kunicheki hiyo, I'm sorry kwa kweli siko upande huo.
au uko upande wa kabisa yani.
Yeah, yani atanicheki mwenyewe labda pengine mimi sijui. Nandy sio mshikaji wangu.
Kabisa.
Yeah, tukikutana tu poa, mambo fresh nini, lakini hatuna story.
Why this?
Nafikiri sio sasa hivi kwa sababu katoa nyimbo au amekuwa sio vipi, toka zamani.
Yaani Nandy hajawahi kuwa mshikaji wako kabisa yani.
Not sio rafiki yangu, yeah.
Kwa
Nakumbuka tu kuna kipindi bado anatoka, ndo anaanza kutoka, nakumbuka muda mimi niko London nilikuwa nafanya show, alinitumia cover yake. Nimpostie, yani zile sister, unajua zile nini na nini. Lakini sasa hivi hamna sister nini.
Amna nini? Tushazishika au?
Yeah.
Oh man, lakini ushai kumface ukamwambia bana yo unafanya vizuri, unafanya vitu vyako au unazidi kuendelea kumposti labda kwenye
Lakini ni mtu naongea naye, hata kuna birthday yake tumeenda, ametualika kwenye hii Pride nini, si Pride au si nini, tumeenda.
Okay.
Yani hivyo, yani baadhi ya sehemu waga tunaenda tunamsupport na hivyo.
Lakini hajawahi kuwa yule mshikaji wako dam dam kubwa naye na nini.
Yeah, kwamba sijui Recho uko wapi au nini zile, hapana.
Oh, okay.
Ni mshikaji tu wa hivyo.
Tony, so umeona pete ya Recho? Wewe eh?
Oh God, alafu unanitazama muda mrefu.
Kwa hiyo Recho vipi? Swala ni aje? Hongera kwanza.
Asante.
Hongera bana, nimeona umetisha eh?
Nashukuru Mungu. Maelezo ya nini?
Ametisha sana. Hiyo ilikuwaje? Mbona imekuwa kimya kimya sana? You don't want to expose your things au ni aje ni aje?
Hapana, sio kila kitu unachokifanya lazima ukiweke hadharani. Kwa mimi na mami ni mtu wangu. Japo tumegombana jamani, huko aliko anisikie tu. Jamani, naombeni hata msamaha wallahi. Yaani acha tu.
Yani is problem lakini ni official hiyo.
Yeah.
Official ni long time au ni siku za karibuni ilikuwa?
Sio muda mrefu, maana mtu wangu mimi hakai huko. Yeah, kwa kama this time amekuja kwa ajili ya wiki moja tu, tumegombana jana jamani.
Okay. Ah, jana mmekisanua. Sema Recho mtata wewe.
Yeah.
Wewe unakisanua sio kinoma.
Ah, no, mimi sio mtata, yani sema ndio hivyo, katika mapenzi lazima kuna hizo vitu. Yeah.
Okay. Na ni problem ni nini? Yani wewe mwenyewe tu mambo yako tu yani.
Nafikiri ni kupishana tu kauli.
Ah, okay, pisha. Kwa basi mjagombana, yani mtafix hiyo mambo na mambo yataendelea.
Basi yeah. Ananuna yule Mwarabu jamani.
Ananuna sana yule Mwarabu yani.
Mama yangu.
Da, noma sana.
Unajua Arabu jeuli.
Kwa hiyo tuseme official ndoa yenu official inakuwa lini? The plan now?
Ah, bado bado bado.
Okay, una feel proud kuwa engaged.
Sana.
Na kwa nini umeenda Uarabuni mama? Bongo mbona kuna ana tu kibao.
Ah, wanasema wana kibongo mwanangu, pasua vichwa. Yaani at least hata na wambali, hata kama anafanya matukio fresh uone au nini, lakini wa hapa subia na mwane marokili.
Wanazingua mipunga watoi yani. Wanazingua.
Acha tu yani.
Kwa hiyo tuseme distance ndo inakutengenezea comfortability, yani una feel kwamba hata kama anazingua lakini fresh.
Mi fresh. Yaani umeona hii tattoo? Hii haiji kufutika maisha yangu yote. Yaani labda nije sijui nifanyaje, yaani labda sijui mtu aje anipe pesa mingapi.
Hawezi. Majid.
Ushafahamu? Kwa hiyo da.
Yani wa long time kiasi hicho.
Muda mrefu sana, kwa naye muda sana. Muda sana.
Okay, kwa hiyo umeamua mchore tattoo kabisa, ni you appreciate ambacho amefanya in your life.
Kabisa ya.
For real, bana, big time sana for that.
Yeah, yani even tunagombana tu kwa vitu vidogo kama hivyo, lakini yani the guy is yani he's love me to, yani kwa kiwango cha, yani sijui nikwambiaje.
Hawezi kufutika yani. Level nyingine yani.
Changanya.
Level nyingine.
Level nyingine ya. Ni mtu ambaye anaelewa, muelewa, akikosea anajua kusema sorry.
Yuko tu sawa.
Yani yuko sawa, sio mtu mwingine yani akikosea anajiona yeye mwanaume, ukimwambia kitu anakuambia mimi mwanaume, mwanaume hao.
Ile tunaenda Insta pale kidogo tunakunyorosha kidogo, tunakuchamba nini, mambo yanaendelea.
Yeah.
Au sio? Basi sawa. All the best kwenye hilo na tunafurahi kwa sababu umekuwa open na nini, michongo iendelee.
Thank you. Yeah. Alhamdulillah.
Okay, sawa. Sasa tumetoa nikune, siku hizi kuna trend ya kudrop na EP ama
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.